ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Waislamu, leo nilipenda nilete mada inayosema utii kwa Allah. Utii kwa Allah, kwamba namna gani wewe mwanadamu unaweza kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utii kwa Allah ni jambo muhimu kabisa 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 kwa wanadamu. Leo wanadamu wengi utakuta anaweza akamtii sana hata bosi wake wa kazi, akamwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye amemuumba bosi, lakini akamtii sana zaidi bosi wake kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanadamu wengi leo wanawatii viongozi wao wa kiserikali na kadhalika, lakini akiambiwa Allah anasema hivi hawezi kutii. Lakini huyu anavuta pumzi ya Allah, anapata usingizi wa Allah, anapata maji ya Allah. Allah ndio kaumba kila kitu. Ala lahu al-khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin, kwamba Allah ndio mwenye kuumba kila kitu, Allah ndio mwenye kuamurisha kila alivyoviumba, yeye ndiye anaviamurisha. Tabarakallah, Allah ametukuka, rabbil alamin, yeye ndiyo Mola au yeye ndiyo mlezi wa viumbe vyote, yani viumbe vyote vinalelewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huyu mwenye kutulea sisi hatuna utii kwake. Hata akiamurisha jambo, ukuta jambo ni la amri kwamba Allah ameamurisha waumini fanyeni hivi, lakini unakuta katika utekelezaji wanakuwa ni wachache sana ambao wanaweza kutekeleza. Kwa hiyo unaona namna gani katika utii wa Allah viumbe ambavyo bado sisi, hasa sisi wanadamu, viumbe vingine vyote vimekwisha kubali. Allah ametiisha milima, milima inatutii sisi, milima inatufanyia kazi sisi. Yaani hiyo milima iko katika ardhi hii, Allah anasema ni vigingi vilivyoishika ardhi. Kwa hiyo mlima muda wote uko kwenye kazi ya kuishikilia ardhi, lakini yote ni faida yako wewe, kwa sababu mlima ukikosekana ardhi itasukwasukwa, hii ardhi itapasuka, mtakufa wote. Lakini kwa sababu Allah kaipa kazi hiyo milima imeshikilia, haiachii. Allah ametiisha jua, washamsi walqamar musakharati biamrihi, kwamba jua na mwezi Mungu amevisakhirisha, vinatii amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jua litakwenda litarudi, litakwenda litarudi, na mwezi kadhalika. Allah amesema walqamara, mwezi unakwenda, tunapata adada sinina wal hisab, idadi ya miaka na hesabu inatokana na mwezi. Lakini mwezi umetii, jua limetii, ardhi imetii, tuliokanyaga hapa juu imetii, unalima, unapanda, unafanyaje, vyote vimemtii Allah. Allah ameviamrisha vitufanyie kazi, vinatufanyia. Bila jua hamna mimea hii. Kwa hiyo jua tunalitegemea. Bila jua hamna kukausha mahindi, hamna kukausha mtama. Bila jua huo mmea hauwezi kuweka matunda. Lakini jua linawaka, linatufanyia sisi viumbe. Lakini wewe mwanadamu sasa ambaye umeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hauna utii kwake, hauna utii. Yaani tumezidiwa na viumbe. Leo utaona mtu ana punda wake, si ndio? Akimwamuru punda, ana ishara, ana maneno yake, unajua atapiga piga mdomo ti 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 ti, unaona punda ameshaamka. Akishafungiwa mzigo anapewa ishara, anatembea. Huyo ni punda, ni mnyama. Akiambiwa simama atasimama. Leo mwanadamu aliyeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala mgumu kweli kweli katika kutekeleza, katika utii ni mgumu kabisa mwanadamu. Lakini Allah akapiga mifano mingi sana ndani ya Qur'an katika surati Al-Adiyat dhabha walmuriyati qadha falmughirati subha fa'athanna bihi nak'a wa wastatna bihi jam'a. Innal insana lirabbihi lakanud. Allah katolea mfano wa farasi.
Wakati wa vita farasi, Mungu anasema wale adiat dhabha, anawaapia wale wanyama farasi namna walivyokuwa wakikimbia mbio, wakipumua. Yani kishafungwa na bosi wake, anaambiwa tunakwenda kwenye vita ya Allah, tunaenda kupigania dini ya Allah. Farasi wako wanatii, wanakimbia. Falimuriat qadha, si ndio? Na wakitoa tete za moto, kwato zao zile wanapiga mpaka moto unatoka, wanakwenda. Aya nyingine nasema falimughirati subha, si ndio? Wakipambana wakati wa asubuhi, subha, asubuhi wakishambulia.
Fa'atalina bihi
Fa asanna bihi naqa, wakitoa nini? Vumbi. Vumbi linatoka, wameamrishwa na mabwana zao tu, wanakwenda katika vita. Nyingine fawasatna bihi jam'a, na wakiingia katika makundi, yani katika vita farasi anaingia kupambana, anampeleka mpiganaji, si ndio?
jamaa.
Yuko jamaa, yuko na mshale, yuko na upinde, yuko na manina, mamikuki, anaingia farasi katikati ya kundi la vita. Takbir. Lakini mbele Mungu anasema baada ya kutoa mfano, mbele anasema inna linsana lirabbihi lakanud. Yani baada ya kutoa mfano wa wanyama mafarasi walipokuwa wakitii amri za mabwana wao kwenda katika vita, alafu mbele anasema inna linsana lirabbihi lakanud, hakika mwanadamu kwa Mola wake ni mtovu wa shukurani, hana fadhila, hana fadhila. Aya inafuata
Wa innahu ala dhalika lashahid.
inna linsana lirabbihi lakanud wa innahu ala dhalika la shahid.
Lakum
Na yeye huyu mwanadamu juu ya hilo ni shahidi kwamba ni mtovu wa shukurani, ni mtovu wa utii, hana utii amezidiwa na wanyama hawa mafarasi. Mungu hawezi kuleta sura tu ndani msafu akawasema mafarasi alafu kusiwe na faida yake. Faida yake wewe mwanadamu uone. Allah ameanza kuwasifia farasi walipokuwa wakipigana, wakiwapeleka wapiganaji, sawa, bila kutegea, akiamrishwa tunakwenda vitani, tunakwenda. Na Allah amesema walivyokuwa wakiingia katikati ya makundi ya vita wanaingia, lakini anasema inna linsana lirabbihi lakanud, lakini huyu mwanadamu kwa Mola wake bwana mtovu wa shukurani, hana shukurani. Wa innahu ala dhalika la shahidi, na huyu mwanadamu kwa hilo ni shahidi. Yeye mwenyewe nafsi yake anashuhudia kweli ni hana shukurani. Anavuta hewa ya Allah, anakula chakula cha Allah, anapata usingizi wa Allah, anakanyaga ardhi ya Allah, anakunywa maji ya Allah, anavuta hewa ya Allah. Yaani Mungu katiisha hewa. Na Qur'an amesema kaitiisha hewa hii tunaivuta tu, wala hawezi kugoma. Tunavuta tu. Sasa vyote hivi kakupa Allah. Wanyama wanatii, wanatii mabwana zao. Wewe mwanadamu kumtii Allah aliyekuumba wewe ni mgumu mgumu mgumu. Sasa utaona leo mwanadamu yuko radhi amtii rais wake, amtii waziri wake, amtii polisi wake, amtii mkuu wa wilaya wake, lakini amkhalifu Allah subhanahu wa ta'ala. Hao wanadamu wa sasa. Lakini maswahaba hawakuwa hivyo. Maswahaba walikuwa tayari kwa lolote kwa ajili ya nani? Walijua thamani ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini walijua thamani pia bado wadogo wengine. Leo sisi watoto wetu wadogo wadogo hawa hata kusema la ilaha illallah hawezi hapa. Lakini mwambie mambo unaona poa. Wako wajukuu zangu pale, unaweza salamu alaikum, anakutazama tu. Lakini wana mama zao wamesoma madrasa, wanajua hata kusema la ilaha illa Allah. Unamtamkisha mtoto neno la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, bado kadogo dogo la ilaha illa Allah, la, hatuwezi. Sasa mtoto kama huyu atakuwaje na utii wa Allah wakati tangu chini hajafundishwa? Lakini angalieni wenzetu wanaofundisha watoto wao, kadogo dogo tu kamaanza kusema maneno ya kule kanisani na kadhalika, kanasema kanajua. Leo sisi watoto wetu la ilaha illa Allah hawezi. Sasa huyu akuwe aende sekondari masomo yenyewe ya dini yamekuwa ni ya ziada. Unamwandaa mtoto awe injinia, awe mwalimu, awe daktari, Lakini elimu ya kumjua Mola wake huyu mtoto hana. Chekechea la kwanza mpaka la saba, atakwenda form 1, form 4, form 5, form 6, atakwenda chuo kikuu. Elimu ya kumjua Mola wake huyu mtoto hana msingi huo. Sangapi atakuwa na utii? Na sisi wote ni mazaliwa ya wale wazee waliotulea hivi. Ndio maana tuko hivi. Kwa hiyo hata sisi sasa watoto wetu tusikubali, tuanze nao bado wadogo. Tuambie kuna Allah. Allah ndio kaumba ardhi hii yote. Ardhi iko Marekani, iko Uingereza, iko wapi? Ardhi tunayolima kila mtu ya kwake, tumejishikilia ya kwake, kila mtu ya kwake. Ardhi ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katoto kaanze kuelimisha Allah, kamjua Allah kangali kadogo. Huyu mtoto ahifadhishe Qur'an. Ndio maana tumeanza darasa la watu wazima hili. Hawa kina mama hawa wakijua hawa hizi elimu wataanza kuzipeleka kwa watoto nyumbani. Kwa hiyo watu wa Islam, utii kwa Allah ni kitu muhimu kabisa. Na tunaposomesha watoto wetu, ukaona unamsomesha elimu ya dunia ndio ameijua sana, hajaijua elimu ya kumjua Mola wake, unahesabu wewe katika hayo. Unahesabu katika hayo ya huyo mtoto. Kwa sababu sana sana huyu mtoto sawa atapata maisha mazuri, na maana uhakika wa kula atakuwa nao, uhakika wa kula atakuwa nao, uhakika wa kuvaa atakuwa nao, uhakika wa kujenga nyumba nzuri atakuwa nao, uhakika wa kutekeleza matamanio yake atakuwa nao, matamanio ya nafsi yake atakuwa nayo, lakini Mola wake hatomjua. Huyu atasoma atakuwa engineer, lakini hatakuwa na utii kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu hamjui. Lakini hiyo ndio lengo, kwamba Allah ametuleta duniani tusome hayo, tupate ajira hayo, tuwe na uhakika wa kula, tuwe na uhakika wa kujenga nyumba, tuwe na uhakika wa kuvaa nguo nzuri, tuwe na matamanio ya kupata gari, tuwe na matamanio ya kupata ndege na nini na kadhalika. Ndio Mungu ametuletea hayo. Allah ametuleta duniani tumwabudu yeye, tumtii yeye. Ukisikia ya ayyuhalladhina amanu, kama hivyo Ramadhani inakuja, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Nyinyi mliokushaniamini mimi, kutiba alaykumus siyam, mmelazimishwa kufunga. Mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimisha wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Amri kama hii isiwe tabu sasa kwa watu kuitekeleza, kwa sababu wanajua aliyeamrisha ni nani? Ni Allah, si ndio? Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, asiyelala, asiyechoka, asiyesinzia, asiyepitwa na wakati. Allah ambaye akipenda muda wote anatuondosha. In yasha yudhhibukum wa yati bi khalqin jadid. Katika sura Al-Hadid kule Mungu anasema in yasha yudhhibukum wa yati bi khalqin jadid, akipenda anaweza kuwaondoa wote na akaleta wengine. Lakini leo tunawaogopa wa jamaa eti wana maatomiki, eti wana manyuklia, eti manini. Wote tumestatui kwao, wote tunaogopa kabisa. Wazungu hao wakishasema hao lazima mtekeleze tu. Tunasahau Allah alikuwa na jeshi, Allah ana majeshi mbinguni na ardhini. Watu wa Adi Mungu aliwafanyaje? Mungu anasema sakhara alaihim sab'a layalin wa thamaniyat ayami husuma fatara alqauma fiha sar'a ka'annahum ajazu nakhlin khawiya fahal tara lahum baqiya. Allah anauliza tena. Sasa usipoogopa huyo, unaogopa nyuklia, unaogopa sijui atomic, sijui unaogopa nini nini. Allah anasema, ngoja nimalizie aya, muda umekwisha. Ngoja nimalizie aya. Allah anasema ukisikia Allah anasema, yani hapo muda hata uongeze tu, si ndio? Hapo sio pa kuakhirisha. Allah anasema aliwapeleka Waadi kwa makosa yao kutokumtii Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema sakhara alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyam husum, aliwapeleka siku saba, sab'a layalin, mausiku saba na michana minane, husuman, moja kwa moja, moja kwa moja. Na anasema watu walionekana kana kwamba ni magogo ya mitende yaliyobebana. Fatara alqauma fiha sar'a ka'annahum ajazu nakhlin khawiya, Watu kwa murundo, kwa mirundikano walionekana ni sawa na magogo ya mitende yaliyobebana bebana. Takbir. Huyo ndiye Allah. Alafu anasema anauliza swali kwamba je, uliona aliyobakia katika wao? Kuna aliyebakia? Sasa alitumia nini Allah? Upepo. Alibadilisha tu upepo ukawa ni adhabu, ukawapeleka wale wote. Lakini tunaacha kumwogopa huyo mwenye hewa, huyo ambaye anaweza kuiminya hewa akaifungia tu tukafa wote. Tunaogopa atomiki, tunaogopa na mabomu ya nyuklia, sijui mabomu ya nini, tunaogopa hao jamaa. Sasa hivi kila wanaloliamrisha ndio tunatii tu. Hata sisi Waislamu wamepitisha sheria hizi za wanaume na waoane. Kuna mabunge yamepitisha mpaka manchi mengine ya Kiislamu. Inna lillahi
Na inna ilaihi.
wa tunaogopa watu watakuja kutupiga na manyukilia. Tunamwacha Allah. Allah ambaye akisema tu waishe wote hao, mmoja mmoja ataka kuwachambua, anaweza akawachambua wote waharibifu akamaliza wote, kama alivyomaliza Waadi kwa upepo tu, upepo tu kawamaliza. Kwa hiyo tunaacha kuogopa huyu, alafu tunaogopa viumbe. Kwa hiyo Waislamu, utii kwa Allah ni kitu muhimu sana sana. Ukisikia kuna maamrisho ya Allah na makatazo, haraka sana. Na hao ndio wakiomba dua zinajibiwa bwana. Kina Ibrahimu alayhi salatu wassalam, Ibrahimu aliambiwa aslimu, aslamtu bi rabbil alamin. Aliambiwa tusilimu, akasema nimesilimu kwa Mola wa ulimwengu. Yaani alikuwa akiambiwa ameshakubali. Lakini angalia Ibrahimu alikuwa akiomba dua zake zinajibiwa. Makamu Ibrahimu ile wanakwenda watu wanaingia mule kuomba dua, wanaokwenda hija. Man dakhala kana amina. Atakayeingia tu hapo alipoingia Ibrahimu atakuwa amesalimika. Hapo. Na Ibrahimu ona dua aliombea Waarabu. Dua zote alizoombea Waarabu. Aliombea Waarabu nchi iwe na amani. Na kweli angalia Maka ile, hakuna vita pale na hawawezi kuthubutu. Kawaombea pale wapate riziki, Allah awape riziki. Angalia Waarabu leo nasema min kulli thamarati, matunda ya aina yote. Ile ni jangwa ile, hawalimi wale hawana matunda wala nini, lakini yamerundikana matunda kule ya kila aina, na ndio wanalisha na nchi zingine. Takbir.
Allah.
Dua ya Ibrahimu hiyo, lakini kwa sababu ya utii aliyokuwa nao, kawaombea pale wasiue viumbe pale. Ukiwa Maka pale, ile Maka al-Mukarram, uruhusiwi kuua hata nzi, uruhusiwi kuua hata mdudu, uruhusiwi kumuua hata nzi pale, uruhusiwi hata kukata jani la mti. Ni dua aliomba Nabii Ibrahim mpaka leo imetekelezeka. Takbir.
Allah.
Lakini kwa sababu Ibrahim alikuwa na utii kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tukiwa na utii, ukiwa na kawaida kupenda kusikiliza maneno ya Allah na kuyafuata na kutii, ukiomba dua Allah anakubali tu. Takbir.
Allah.
Kwa hiyo Tuislamu tuwe na utii kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muda umekwisha. Alimradi ili na sisi tuwe miongoni mwa wafuasi wa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa ni mcha Mungu. Sasa lakini ucha Mungu wake ulitokana na toa ya Allah, namna gani alivyokuwa akimtii Allah, akitii maamrisho ya Allah na akiacha makatazo ya Allah. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika semena amina.
Amin.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab ad-din wa adhab al-qabr wa adhab al-faqr warzuqna nadhara ila wajhika al-karim birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. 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 Amin.
Sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Alhamdulillah.